Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri ambapo tunataka kuzungumza habari za Yesu, habari ambazo kila mtu anazihitaji ndio akapate kuishi vizuri katika hapa dunia, na akimaliza tena ataelekea mbinguni kama atakuwa amekusudia, na akikataa pia atakaa tu hapa hivyo hivyo, na akimaliza maisha hapa ataelekea jehanamu, mahali ambapo watenda dhambi wataenda kuchomwa siku zote za maisha yao. Lakini uamuzi unafaa uchague ukiwa hapa mapema, ukuwa umeshachagua uamuzi. Na siku ya leo tunataka kuzungumzia kazi ambayo Yesu alitutuma ya kwamba tuende kila mahali tueleze watu ya kwamba wawachane na dhambi, wakiwachana na dhambi wataurithi ufalme wa Mungu. Lakini kazi hii ilikuja ikatekwa nyara na majambazi wa Injili, wale waliokuja na kuanza kuhubiria watu ya kwamba wanahitaji wasome zaidi, wanahitaji wafanye biashara zaidi, hawa watu wanahitaji kufanikiwa zaidi, lakini wakiwa katika dhambi, na baadaye wataelekea kuzimu wakidanganywa na unabii, wakidanganywa na mawazo ya kidunia. Sasa jambo ambalo nataka kuzungumzia siku ya leo ni ya kwamba tulieleza vizuri ya kwamba tutafuta ufalme wa Mungu, na baada ya kutafuta ufalme wa Mungu wewe ukaweza kukuwa mtakatifu na haki yake, na yale mengine tutazidishiwa. Yaani tunapotafuta ufalme wa Mungu na haki yake, yale mengine ambayo tunahitaji kimaisha sasa, ile hivyo ndio vitu ambavyo tutazidishiwa bure. Lakini watu walikataa kutafuta ufalme wa Mungu, wakaanza kutafuta mazidishio. Hiyo kitu hatukuambiwa tutafute mazidishio, ilikuwa ni ya kwamba hivi ni vitu ambavyo vitatufuata, hivi ni vitu ambavyo tutapokea bure. Lakini wanadamu wakatekwa nyara na shetani, wakakataa kutafuta ufalme wa Mungu, wakaanza kutafuta vitu ambavyo walikuwa wapatiwe bure. Sasa hapo ndio shida ikatokea. Ndio naona ya kwamba siku ya leo watu wengi sana wanang'ang'ana sana, watu wanang'ang'ana na vitu vya dunia, wanawacha kung'ang'ana vile wanafaa wajiweke sawa, wakae maisha matakatifu, wayatende mambo ya haki chini ya jua, alafu baadaye wakaurithi ufalme wa Mungu. Wanakataa hiyo. Sasa wanaanza kutembea wakikaa katika dhambi, lakini mawazo ya Mungu, mawazo ambayo tunahitaji siku ya leo, wakati Mungu alituambia tutafute kwanza ufalme wake, ilikuwa ni kumtafuta Yesu na kumjua Yesu na kutenda mapenzi yake. Hiyo ndio kitu ya kwanza, ya kwamba Yesu anahitaji kuingia kwa maisha yetu na ukaweze kumjua katika maisha yako. Hauhitaji kujua masomo kwanza, hauhitaji kujua wazazi kwanza, hauhitaji kujua miradi na maendeleo ya kidunia. Unahitaji kumjua Yesu kwanza. Ukishamjua basi vitu vingine atakuongoza na vile alikusudia kwa maisha yako utafaulu. Lakini mambo ya kujua Yesu siku hizi ni mafi. Mambo ya kujua mambo ya utakatifu siku hizi ni kelele. Mtu akiambia kwamba anahitaji kumjua Mungu hataki. Watu wa siku ya leo wengi wanang'ang'ana wapate vyeo vya dunia hii. Watu wanang'ang'ana wapate utajiri na mali ya hii dunia. Watu wanang'ang'ana wasome mpaka wafike mahali wasema hapa ndio mwisho wa masomo, lakini hawakai kwa utakatifu. Wataenda wapi? Baada ya kupokea hii mali ya dunia utaenda wapi? Baada ya kusoma na kufika mahali wamekwambia hapa ndio mwisho, na bado unakaa katika ulevi, bado uchawi umekuzingira, bado tamaduni za kwenyu zimekutawala, utaelekea kuzimu kweli ama utaenda jehanamu? Hayo ndio matendo Yesu alikuja akasema ya kwamba tuyavute, tumtafute kwanza, na tukimtafuta na haki yake, haki yake ni kukaa katika utakatifu. Tunawacha mambo ya dhambi, tuwachane na mambo ya ulevi, tunawachana na ukahaba, tunawachana na mambo ya wizi, masengenyo na fitina. Hii ndio vitu tunatoka ndani na siasa za hii dunia, mambo ya kutekwa nyara na tamaduni za dunia, tunatoka ndani, tunakaa katika utakatifu. Sasa wewe umekuja umetekwa nyara hapa na vitu vya dunia, umetawaliwa na mambo ya dunia, mambo ya Mungu hayako ndani yako. Kile kiko ndani yako ni pornography ndio imejaa kwa simu. Ile iko ndani yako ni pornography ndio unaona usiku na mchana. Kile kitu kimejaa ndani yako ni mpira, watu wa Arsenal, watu wa Chelsea, Manchester. Hivi ni vitu ambavyo havitakusaidia kwa maisha. Sasa watu wamekataa mambo ya Mungu.
Watu wanakaa chini wakitafuta zile movie gani mzuri wataona ziwafurahishe. Sasa ukiona movie ya Undertaker watu wa Bruce Lee, ukiona movie za Jet Li zitakusaidia wapi katika ufalme wa Mungu? Hazitakusaidia. Lakini watu wanakaa katika hizi vitu, watu wanakaa kwa mitandao wakiangalia wasichana wamevaa miniskati na mapaja. Hii ndio vitu watu wanakaa kwa simu siku mzima na mchana na kila wakati wakiangalia vitu vya kishetani hivi, vitu ambavyo vitakuingiza kuzimu, ndugu na dada. Lakini kufungua Biblia na kusoma tu mstari ya kwamba tutubu dhambi, ufalme wa Mungu umekaribia, hautaki hiyo, kwa sababu ile dhambi ambayo unaambiwa utubu ni ile dhambi unavutaka sigara mchana yote, wanakuambia wachana bangi. Sasa huwezi kutubu wache dhambi, unaanza kuitenga na kutafuta vitu yako ya mjadala ambayo unataka ukae katika giza. Wewe unafikiri mambo ya kutafuta ufalme wa Mungu ni yale mawazo ambayo yamejaa katika hii dunia? Sasa watu sasa wamejaa katika mawazo ya kisiasa. Mtu hataki kuzungumza mambo ya Yesu, amejaa na mambo ya kisiasa. Mara anatafuta mambo ya kura za 2022, mara ameingia kwa mambo ya BBI, mara kwa pale kwa mambo ya Museveni, mara sijui ako Nigeria wanasiasa, mara ameingia kwa watu wachezaji wa mpira. Huyu ni mtu ameshatawaliwa na mapepo na yanamuongoza kwa vitu vya dunia. Ni watu wangapi ambapo wametawaliwa na vitu vya kidunia? Na that's why unaona hata siku hizi watu kutembea uchi, hiyo mambo haisumbui watu. Watu wanatembea uchi na hata wanapita mbele ya serikali na hawa watu hawashikwi. Watu wanatembea hivyo tu, hawajali ya kwamba haya ni mawazo ya kishetani. Na hata unawapata katika mabango wamesimama washerati, wanajiuza, wanakuuliza uko na 50, uko na 100, wapee. Wako tu pale wanatembea mchana. Na hao ni watu ambao hawashikwi. Sasa kama washerati hawashikwi na wanatenda mambo ya kuingia jehanamu, sasa sisi ambao tunahubiri kweli, unafikiria ni nini? Na that's why unaona mavazi ya siku ya leo, mavazi mengi ya siku ya leo ambayo watu wanawavaa wanawake na wanaume ni mavazi ya kuchangia usherati, mavazi ambayo mtu akishavaa mapaja yake iko nje na matiti na matako. Hayo ni mavazi ya kishetani, na hayo ndio mavazi yamedumu kila mahali. Hata kanisani unapata mavazi kama haya. Hata vijana wanavaa kalongi, baadaye wanakata mapaja yao inaonekana. Haya ni mavazi ya kishetani na kila mtu anajua, hata shetani mwenyewe anajua. Wote hata kujipumbaza na hiyo. Mtu anavaa mavazi, sketi ni mrefu, inatoka mpaka kwa miguu na inakuja mpaka kwa suruali. Mavazi ya kishetani. Watu wanajitoboa masikio, wanajitoboa vigogo, watu wanajiandika mambo kwa saluni, wakiweza kujitattoo, wakiweza kujitengeneza na kujichora mwili. Hii ni mambo ya kishetani bwana. Hakuna mambo Yesu wakati Yesu alikuwa hapa chini ya jua, alituambia kwamba tumwite, akaambia kwamba kwa kutafuta na kutenda mapenzi yako. Wewe wakati ulikuwa hapa chini ya jua, uliona Yesu kama alikuwa ameenda mahali na amevaa longi na amekata mapaja inaonekana? Wewe uliona mambo kama hayo? Hata mitume wakati walikuwa wanahubiri. Wewe uliona ya kwamba mahali Yesu ameingia mahali jioni, amemaliza kuhubiri, ameambiwa hapa mahali sasa ni mahali pa kutoa longi. Wewe kuja hapa mahali kunywa pombe vile unataka, bora tu usilewe. Na hata ikikushinda enda kunywa kwa nyumba yako nunua. Yesu hakufanya uchawi kama huo. Haya ni mawazo ya kishetani. That's why utaona ya kwamba kila siku watu wanang'ang'ana hivyo. Ukikuja na mavazi kamili yenye watu watavaa, mavazi itasaidia watu wakae katika utakatifu, wanaonekana kuwa ni mjinga. Kwa sababu fashion ya siku ya leo ni watu ambaye mavazi ni yale mavazi yaonyeshe uchi wao, watu washikwe na tamaa ya ngono, wawatongoze, wafanye usherati, waingie kuzimu. Mavazi ya kishetani. Sasa wewe utaona mtu mzima ameingia kwa saluni na ameenda mahali amekaa chini, vijana wanamchora vitu kwa mapaja, mara wanamchora butterfly, mara wanamchora vitu fulani kwa mgongo. Huyu ni mtu anahitaji Yesu amsaidie. Matendo ya kishetani ni haya. Mtu ametoboa ulimi na aone kama ni shida.
Mwanaume mzima ameenda mahali ameshuka na anatembea tu, hata anaenda kwa shule ameshukwa. Kwa sababu shule haiwezi kumsaidia kutoka kwa dhambi. Hata akifika pale mwalimu anamwambia ako sawa, huyu mtu bado anaendelea kwa dhambi, lakini injili inakuja kumsaidia na kumtoa kwa ujinga na sheria za kimapepo, kwa sababu hawezi kuwa mtu mzima, mtu ambaye uko na akili, mtu ambaye uko na hekima ya Mungu, na uende mahali uanze kuchanjwa mwili ya kwamba usirogwe, unajizuia na uchawi na uchawi mwingine. Shetani hawezi kuroga shetani, hayo mambo haifanyiki hivyo. Hata mtu akikuroga, badala uamini kwa Yesu aondoe uchawi, tena unaenda kutafuta mchawi mwingine mkubwa kutoka Sumbawanga, unasumbukana kwenda Tanganyika kutafuta wachawi. Na hapa ule mtu amekuroga ni mchawi, na huyu mchawi na ule mchawi wa Sumbawanga wanajuana, hata kusaidia watakula pesa yako itakwisha. Wewe ndio unajua kile ambacho unastahili kufanya. Lakini katika habari hizi, kile nataka nikuhakikishia kwamba hali zote za ulevi katika hii dunia, walevi wote hawa ni watu wameshaagizwa na Yesu ya kwamba makao yao na mwisho wao ni kuzimu, kwa sababu hautatawaliwa na pombe, hautatawaliwa na madawa za kulevya, hautatawaliwa na muguka, hautatawaliwa na bangi, hautatawaliwa na sigara, hautatawaliwa na tembe za kidunia za kukusaidia ukule. Ukishamaliza kukula zile tembe, ufurishe kifua, wanaume waone ya kwamba uko sawa. Hapa mahali ni hatari wapendwa, utaelekea kuzimu. Utafurahisha wasichana na wamama wa kuone ya kwamba umejaza, lakini kuzimu naenda. Unapata faida gani?
Kwani si unakunywa ya
Sasa hapa mahali sasa kumetulia, watu wako sawa, kila mtu ako busy. Lakini hasa wakati wa siasa inakaribia, wakati siasa za kwanza zinakaribia, utaanza kusikia wakisema sisi kama hii county tumechukua siasa fulani, sisi tumesimama na chama fulani, mtu mwingine ambaye asimame na hicho chama, huyo mtu anafaa kuuawa. Hawa ni watu wameshashikwa na shetani, wanataka kumwaga damu wakunywe. Hawa ni maajenti wa Illuminati, hawa na Freemason, wanataka watu wakufe wakule mili zao. Alafu naanza kujiunga na kisiasa, siasa ambazo hazina manufaa, siasa za kuua watu na kuchoma nyumba za watu, siasa ambazo ni za kuhamisha watu ndio wapate idadi mingi ya watu wawapigie kura za wizi. Lakini haya yote yanafanyika kwa sababu yule ambaye alituambia tutafute utakatifu, tulikataa mambo yake. Watu walikataa maagizo ya Mungu, watu wakataka kutembea kwa maagizo yao wenyewe. Sasa utaona watu wengi wanatafuta vyama vya Freemason na Illuminati waingie ndani wapate mali ya dunia hii, watu wakule vizuri, watu waishi maisha starehe wakiwa hapa chini ya jua, lakini hawajui ya kwamba watachomeka miaka yao yote kuzimu na shetani ambaye anawafaidisha na kuwapatia mali za ujanja. Hawajui hiyo. Itakufaidi nini ukae hapa chini ya jua, maisha mazuri, watu wakuone, watu waseme tunataka kuishi kama wewe, watu wakuige, watu watafute vitu ambao uko navyo, wang'ang'ane, wakuwe kama wewe, lakini mwisho wako hawatakupata mbinguni, wasikie unachomeka kama tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa anasumbukana huko na hapa Lazaro ako sawa, kwa sababu alipokuwa chini ya jua alikataa mawazo ya Mungu, akakubali mawazo ya shetani mtawale. Kama tu vile wewe umekubali mawazo ya shetani kutawala na umekataa, huwezi kutoka ndani ya siasa, huwezi kutoka ndani ya tamaduni za kwenyu zimekushika. Na zile tamaduni sio tamaduni za kimungu, tamaduni za kishetani ndizo zenye kutawala. Kwa sababu watu wa kwenyu wanawanga mabibi tano, wewe pia uko katika hizo tamaduni za ujinga, wacha pia mimi nitaoa bibi tano. Watu wa kwenyu kile kitu ambacho kimewatawala ni kutahiri watu wakiwa uchi mchana. Unasema ndio tamaduni mzuri. Watu wanakimbia kwa njia hapa wakiwa uchi watahiriwe. Hiyo ndio tamaduni ya kwenyu. Na hapa unasema ya kwamba pia utaiga tamaduni ya kwenyu, na ni tamaduni ya uchawi, tamaduni ya kishetani. Itakusaidia na nini? Hayo ndio matendo ambayo tunataka kujua. Hayo ndio mawazo ambayo kila mtu anastahili kujua na kuondoka ndani ya giza. Tutoke ndani ya mambo ya kidunia, Mambo yasiyotusaidia, mambo yasiyotufanya tukaurithi ufalme wa Mungu. Lakini utang'ang'ana na hii dunia, utapata vitu vya hii dunia, lakini kuna siku utalipia, kwa sababu hivi vitu havitokani na Yesu. Hivi ni vitu vinavyotokana na shetani. Ndio unaona kwamba kila mtu anang'ang'ania vitu vya kishetani, lakini mambo ya Yesu, watu kung'ang'ania utakatifu, watu kukaa katika haki na kutenda mambo ya ukweli, watu hawang'ang'anii. Sasa tungekuwa tumekuja hapa na wasichana warembo wamevaa tuvinyasa, wametoboa mdomo, wamevaa tumbo kati na wanacheza muziki hapa wakipatia watu vitu, watu wangekuwa wamejaa soko mzima, wametuzingira, wanataka kuona uchawi kama huu. Lakini kwa sababu tumekuja ya kuambia walevi wachana ulevi, waganga wachana uganga, majambazi waache kuibia watu. Majambazi wako hapo, wengine wametoroka kwa sababu wamesikia kazi yao inakashifiwa. Sasa tungekuwa hapa na concert ya wanamuziki wa dunia, wale wanamuziki wanakujanga wanacheza na pajama, wanamuziki wanakuja wamejichora tatu mwili mzima, wanakuja ukiwaangalia nywele zao wa mama na wanaume zote zinafanana. Wangekuwa mahali hapa sasa ni concert kubwa, watu kutoka Amerika, Bongo Music iko hapa, watu wangekuwa wamejaa hapa, wamezingira, watu wananingua uchi. Mtu anakuja hapa kuona fulani vile amenyoa, akitoka hapa aenda nyoe hivyo, mchawi. Unasumbukana kuiga macelebrity wa hii dunia. Celebrity mwenyewe amejipeana kwa shetani, anatoa watu akikunywa damu, hiyo ndio chakula yake na miili za watu. Huyo ndio mtu unang'ang'ana, wacha nikuwe kama Chris Brown, yeye nataka nikuwe kama Snoop Dogg. Unang'ang'ana kuwa kama mchawi badala ung'ang'ane kuwa kama Yesu. Wewe ni kuna shida kwa maisha yako. Mawazo ambayo tunahitaji watu wakae ndani, watu wakae katika mawazo ya kujitenga na usherati. Mambo ya vitoto ambavyo vinasoma shule havijaoleka, lakini usherati, ukienda mahali mtu anatembea na mwanafunzi wa shule na amebeba kondomu na hajaoa, wewe ni kama hiyo ni shida. Hizi kondomu anafanya nazo nini? Kumbe kazi yake ni kutandaza usherati. Ngono ndio chakula yake ya asubuhi. Masomo waliomtuma kwa shule kuja kufanya alikataa. Kazi yake ni kuja kutafuta wasichana na vijana. Msichana mmoja anakona vijana kama 20 kwa shule moja, na wote anawakula akiwamaliza pesa. Hata wengine wanauana, wengine hata wanakunywa sumu kwa sababu ya mkora kama huyu. Hata unakufa unakunywa sumu kwa sababu ya kama msichana mwingine, kijana mwingine amechukua. Unakufa kwa sababu ya ngono. Haukufi kwa sababu ulikuwa katika ukweli na ukakubali, hata kama Stefano alikufa kwa ukweli. Lakini watu wajinga siku ya leo, watu wanaenda kukufa kwa sababu ya Arsenal wamefungwa. Mtu anaenda anatafuta mkamba anajinyonga, ati Chelsea wameshinda. Sasa ukikufa kwa sababu ya Chelsea wote enda jehanamu direct. Hauwezi kukufa kwa sababu ya ukweli wa Injili. Wewe unastahili kukufa kwa sababu ya Injili. Watu wakati wanasiasa, mtu anakufa kwa sababu ya rais. Watu wanakufa kwa sababu ya magavana. Watu wanakufa kwa sababu ya MP. Lakini mtu akufa kwa sababu ya Injili. Itakufaidi nini? Siwezi kufia gavana na siwezi kufia taifa. Unasikia tu fulani alikufia taifa. Ukikufia taifa utaenda jehanamu bwana. Kufa kwa sababu ya Injili.
Amen.
Wacha ukora, wacha watu kukujaza mambo ya dunia hii. Sasa kwa yale ambayo unasikia, nataka nikueleze hivi. Kile ambacho unahitaji katika hii Injili ni ukae kwa utakatifu, kwa sababu hakuna kitu kingine kitatusaidia kufika mbinguni.
Yeye utakula jioni.
Mbinguni watu ambao ni watenda dhambi hawataingia. Mbingu ni ya watakatifu, lakini kuna majambazi wanakuhubiria, hata kwa Biblia wanasema hakuna mtakatifu. Sasa kama mbinguni tunaambiwa watakatifu wataingia na unasema hakuna watakatifu, sasa hii dunia watu wote wataingia jehanamu. Mawazo ya Freemason hii imeingia ndani yako, wamekuteka. Illuminati wamekushika nyara, wamekudanganya, watu wakikufa hakuna mbingu. Sasa umetawaliwa, kazi yako ni kutafuta watu na kuwaingiza katika hivi vikundi vya kuabudu shetani hivi. Hakuna kitu kitakusaidia. Lakini kile ambacho nataka nikueleze na ujue ya kwamba injili ya Yesu Kristo ni watu watubu, watu wawachane na masengenyo, watu wawachane na fitina, watu wawachane na tamaduni, watu watoke katika wizi, Mambo ya kuibia watu kila siku na kuteka watu nyara kwa njia na vibeti vya wamama na kufanya ukora ukiwa kwa ofisi, unajua vile utafanya na kuiba na ufaulu, ujenge, ununue magari, utafaulu, lakini kuna siku utaitwa na utahukumiwa na ule mtu aliyekusaidia, hata wale maaskari, hata ile serikali iliyokusaidia kuingia katika hiyo maneno ya ukora kama hiyo haitakuwa pale, kwa sababu mbinguni hautahonga. Hapa chini ya jua unaweza honga kila mtu. Watu chini ya jua wametawaliwa na pesa. Utaingia kwa koti uhonge kila mtu na ufaulu kesi yako, lakini mbinguni tutaona kama utahonga Yesu, ambapo yeye ndio jaji kamili chini ya jua. Hakuna jaji mwingine tuliyepewa kando na Yesu. Majaji wengine wote ni fake. Hawa ni watu unaweza kuwa confuse na pesa. Unaweza toa shamba upatie jaji aende kwa koti aseme huyu mtu hata hakufanya hiyo kitu, hakuwa mtu, kwa sababu umeshamhonga na pesa. Lakini mbinguni utahonga Yesu kweli? Mbinguni utaita malaika kando uwapatie rushwa, hapo itakuwa ngumu kwako. Sasa kile ambacho tunahitaji kwa hayo machache ambayo tumesikia ya kwamba tuachane na dhambi na tukae katika utakatifu. Kwa hayo machache ambayo umesikia, tumtafute Mungu, sio kutafuta mashamba, sio kutafuta masomo, sio kutafuta magari na tamaa za dunia, sio kukuwa na biashara kubwa. Tutafute Yesu tumjue, akae ndani yetu, atatupanga. Alisema hata kabla hatujazaliwa alitujua, yaani alikusudia kwa maisha yetu, atayatimiza kwetu. Hakuna kitu unaweza kujiongezea kwa maisha. Mtu yote aliyekuwa hapo chini ya jua utaishi kulingana na lile neno ambalo Mungu alizungumza juu yako. Lakini kama utang'ang'ana uende ufanye kile ambacho Mungu hakusudia, utafanya kile kitu, ukimaliza kitakusaidia, utaingia kwa kingine ufanye, ukimaliza kikusaidia, kwa sababu wewe mwenyewe unajipanga, na mtu aliye chini ya jua anafaa kupangwa na Yesu. Sasa hiyo ndio tofauti. Utang'ang'ana kimaisha, baadaye utashindwa, usema hata hapa Nairobi, hapa Meru maisha ni ngumu, hapa Mombasa maisha ni ngumu, hata nirudi kwetu, kwa sababu unatembea na mawazo yako, umekataa kutembea na mawazo ya Mungu. Wewe ndio unataka kupanga Mungu. Kama unataka kupanga Mungu, kwani haukujiumba wewe mwenyewe? Ule mtu mwenye anatumia akili yake, huyo mtu ni mjinga, kwa sababu unastahili kuongozwa na Mungu. Mtu yote ambaye hategemei Mungu ni mjinga kwanza. Huyo ndio mtu mjinga wa kwanza dunia mzima, kwa sababu alipokuja hapa Mungu alimleta, akafika hapa akajitawazwa na shetani, akadanganywa. Sasa anataka kujiongoza, wacha nifanye hiki, nikifanya hiki nitafaulu. Hautafaulu, utateseka mpaka mwisho. Wacha tuamini kwa hilo neno.